Kwanza ninashukuru sana uwepo wangu hapa pamoja na katibu wetu wa kanda wa chama chetu, lakini vile vile natambua nafasi yenu kubwa kabisa katika jamii mnaoifanya, na katibu mkuu alikuwa afike hapa, lakini mnafahamu kuna changamoto nyingi sasa tunapitana nazo kama sisi kama chama chetu, kwa wako Dar es Salaam kwa ajili ya mambo mengine na safari. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa niaba ya chama. Mimi ni naitwa Godbless Lema, ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu na ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini wa Chadema ambao ninaongoza mikoa minne: Tanga, Kilimanjaro, Manyara, na nimekuwa mbunge hapa kwa miaka 10 na nitakuwa tena mbunge mwakani. Nitakuwa tena mbunge mwakani. Nafurahi nimekutana na dada yangu Rabia. Mara ya mwisho nilikuwa nimeona naye, alikuja kuomba ubunge wa Afrika Mashariki na leo nimekutana naye. Karibu sana Arusha. Presentation hichi kitabu nimekisoma jana usiku almost chote. Niseme tu kwamba kusanyiko lililokutana likaandaa hizi nyaraka limefanya kazi kubwa na kazi ya maana. Mungu awabariki sana. Na hakuna namna chama chetu kinaweza kikashindwa kuipa thamani nyaraka, especially kwenye yale mapendekezo yote, uhuru wa kujieleza, mambo ya msingi kabisa kama mabadiliko ya tabia nchi, mambo ya uchaguzi, uhuru wa uchaguzi na masuala mengine yote ya ushiriki wa jamii katika masuala ya uchumi wa nchi. Ninaamini kabisa mmefanya utafiti, kwa sababu haya mambo yakipatiwa tiba ama yakaingiza kwenye ilani za chama na yakapata implementation, hii nchi tunaweza tukaovercome kutoka hapa tulipo. Hatari kubwa sana inayokabili ulimwengu sasa ni kukosekana kwa nia njema. Roho nzuri imekuwa ni adimu sana. Kwa hiyo mapendekezo kama haya yanaweza yakakosa nafasi ama yakaingia kama manifesto. Hakuna chama chenye manifesto mbaya hata kimoja, lakini kama hakuna nia njema na generations, yani kwamba kila mtu afahamu purpose ya kuishi ni unaishi kwa sababu ya kuandalia wengine mahali salama pa kuishi. If that purpose haiko ndani ya vyama vya siasa ambavyo mtakuja officially kutukabidhi, inaweza ikawa ni ngumu sana. Mmeeleza kuhusu uhuru wa kujieleza na mmeongea habari ya utekwaji. Mimi juzi na jana nilitweet na nilikuwa nakwambia Onesmo, kwa nimekaa na rafiki zangu tunakunywa kahawa, ikaja gari ikapaki pembeni na tinted. Rafiki yangu mmoja akajifanya anachukua simu, anaongea na simu haikuita. Baadaye aliporudi nikamwambia simu haikuita, lakini mbona uliondoka? Akaniambia niliona hiyo gari nyeusi nyeusi na namba hazionekani, nikaogopa kuwa collateral damage. Sasa uncertainty inaua nini? Na ndio uncertainty inaua nini? Hakuna kitu kinaua creativity na innovations kama wasiwasi. Na ndio maana nchi zote ambazo democracy na uhuru wa kujieleza huko juu, nchi hizo zimekuwa zinafanya innovation ya hali ya juu sana. Na dunia inavyokwenda spidi, usipoelewa kwamba uncertainty inaua ubunifu, inaua udadisi wa mambo, yani kwamba ukiwa hauko kwenye uhuru wa kutosha, uhuru wa kujieleza, kwa sababu discussion ndio uhuru wa kujieleza bila hofu, inazalisha mawazo mengi mbadala, na kwenye mawazo mengi mbadala vinavumbuliwa vitu vya amazing.
Miaka 20 inayokuja kutoka sasa ama 50, nchi za Afrika zilizokuwa zinajivunia rasilimali, hizo rasilimali zitashindwa kufanya kazi, kwa sababu innovations inaondoa nafasi ya rasilimali katika kutengeneza jambo. Kwa mfano, ukienda kwenye ukurasa wa Forbes, matajiri wa kwanza mpaka watano duniani achimbi dhahabu, hawachimbi mafuta, ni innovations. Na ili uwe na hiyo skills ya innovations, lazima kuwepo na uhuru wa kujieleza na lazima ukila uncertainty. Sasa unaiondoaje uncertainty? Uchaguzi huru. Sababu ukishakuwa na uchaguzi huru, watu watakuja kushindana kwa manifesto na kwa policy. Lakini ukiondoa dhana ya uchaguzi huru ya kwamba mtu anaweza akashinda uchaguzi hata kama ameshindwa, unawafanya wale wanaoshindana ama jamii inayoshindana unaua ubunifu wake automatically, kwa sababu mimi sihitaji kufanya research ya sera ya habari ya mabadiliko ya tabia nchi kama ama sihitaji kufanya research ya habari ya uchumi wa vijana ama maisha ya vijana, ama sihitaji kufanya utafiti kuhusu maadili ya familia na nitapaki vipi kwa ajili ya kupata kura, kama mimi naweza nikashinda uchaguzi bila kupigiwa kura. Kwa maana yake hivi vitu ambavyo mmevisema ni very paramount, kwa sababu vinajenga uwezo wa binadamu wa kufikiri. Na ndio maana mataifa ambayo yamefanikiwa sana, ukitaka kucheza na demokrasi ama na uchaguzi, unaona nchi nzima inanyanyuka, kwa sababu unacheza na uwezo wa kufikiri wa nchi. Na ukishatengeneza culture ya taifa la watu ambao wafikiri, haijalishi mna rasilimali nyingi kiasi gani, hamwezi kwenda mbele. Kongo they have everything. Kongo, hii simu ya hii iPhone hii imetengenezwa na cobalt na nini na lithium nafikiri. Madini yote yanatoka Afrika. Kampuni ya Apple inayotengeneza hizi simu, GDP yake, I mean market cap yake ni kubwa kuliko GDP ya Afrika nzima. Na material wanaotengeneza hizi simu almost yote yanatoka Afrika. Sasa tunapoongelea issue ya democracy, tunapoongelea issue ya utawala bora, uncertainty ya kutekwa na kuteka. Mimi ni mwanga sana. Mimi ni mwanga sana. Mimi nimerudi tu hivi karibuni kutoka Canada na sifikirii kwenda tena, lakini sifikirii kukimbia tena. Unasema no, this time kuliko nikimbie tena, let's me die home. Lakini inanifanya kuna saa wakati mwingi unafikiria kujilinda kuliko kufikiria mambo mengine ya msingi. Sasa mimi niwaombe anyie asasi za kiraia, mna wajibu mkubwa kuliko huu wa kukutana kwenye makongamano na pengine kuwafikia watu wa chini kabisa. Siwaoni mara nyingi mkifanya mikutano kwenye public. Nawaona mnafanya mikutano yenu kwenye 4 stars, 3 stars hoteli, mnaleta watu ambao ni professional. Lakini baada ya discussion kama hizi ni muhimu sana kama vile vile mnaweza mkatafuta namna ya kuingiza masuala ya msingi ya elimu za uraia katika kuanzia shule za msingi. Nimesikia unaongelea uzalendo hapa. Uzalendo haujengwi kwa slogan. Yale uzalendo unajengwa kwa love. Natolea mfano mimi kila siku kwenye mkutano wangu wa hadhara. Israel.
Dakika moja kaka.
Israel. Ukimchukua maiti yao moja, wanaweza wakaingia vitani kwa sababu ya kuja kukomboa dead body. Sasa uzalendo sio maneno, amani sio maneno, amani ni action ya haki. Sasa mimi ningeshauri sana kwamba pamoja na haya makongamano, mara nyingi mmekuwa msaada sana kwa nchi. Ni muhimu sana kaangalia namna gani mnakwenda kwenye secondary schools, mnakwenda kwenye vyuo, mnakwenda kwenye mambo haya ya msingi, na huu uelewa uanze kujengwa kuanzia chini. Maana yake ukianza kujengwa kuanzia chini, watu wakaanza kujua habari ya uhuru wa kujieleza kuanzia primary school, secondary school, utakuwa na jamii yenye culture yenye hiyo understanding.
Ukishakuwa na jamii yenye culture ya understanding, maana yake nini kitatokea? Maana yake mkienda kwenye uchaguzi, chama chochote kitakachokuwepo madarakani akitaacha ile misingi ya awali. Lakini wasiwasi wangu mkubwa kwa culture inayojengwa nchi hii, kinaweza kiingia chama chochote madarakani, hali vile vile bado ikaendelea kuwa mbaya, kwa sababu kinachofanya nchi iende mbele ni art of thinking. Asante sana.